Bana, mambo yako namna hii. Tupo mtaani kwa hivi sasa na tupo katika eneo la Manyema hapa. Tuko kwa ajili ya kupiga stori mbili tatu na mashabiki wa soka la Tanzania, mashabiki wa Simba Sports Club, lakini pia mashabiki wa Young Africans. Hii ni Gift Online TV. Mimi ni Eric Keman, referee mwenye beji ya FIFA. Karibu sana tuweze kuzungumza mengi na mashabiki kwa siku ya leo, na kubwa zaidi ni kuhusiana na story ya namna masuala ya usajili yanavyokwenda. Je, mashabiki hawa wana yapi ya kuzungumza? Inabidi pia tupige nao story tuweze kuwasikia wenyewe. Lakini hapa nimekutana na katibu wa soko la Manyema. Leo tunapiga naye pia story hapa kwenye masuala ya ushabiki wa mpira. Mambo vipi bro?
Safi, habari?
Salama sana, uko poa eh?
Niko poa baba.
Wewe ndo katibu wa Manyema.
Ndio.
Unakuta nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Habibu Rashid Habibu, naibu katibu wa soko la Manyema.
Katibu wa soko la Manyema.
Ndio.
Wewe bila shaka ni shabiki mkubwa wa soka.
Ndio, sahihi.
Nje na cheo chako cha kuwa katibu, na naamini kabisa kwenye soko lako ili pia kuna mashabiki wengi.
Ndio, wapo wengi sana.
Okay, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi Tanzania ni Simba.
Simba Sports Club.
Sawa sawa.
Mnyama mkali, umekosa makombe sana ndugu yangu.
Tumeshachukua. Hey.
Umechukua muda mrefu sana lakini sisi tunazungumza kwa hivi karibuni.
Sana. Kijiti ni kupokezana eh?
Aha.
Sisi tumechukua miaka 4 na wao wamechukua miaka 4.
Kwa hiyo hicho ndo unachotambia kitambo sana, miaka 4 nyuma. Mtoto amezaliwa na anazungumza kwa hivi sasa.
Hata wao walisema hivyo hivyo.
Vipi kuhusiana na swala zima la usajili kwa hivi sasa, kikosi chako namna ambavyo kimesajili? Tulikuwa tunaona kelele nyingi, Mangungu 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 Mangungu. Sasa hivi Mangungu hataimbwa tena.
Kwa usajili unaofanyika sasa hivi kwenye timu yangu kwa asilimia 95 nafurahishwa.
Kwa hiyo hutalalamika tena,
Siwezi kulalamika.
au ndo ile ukishaanza kufungwa ndo utaanza kusikia stori za Mangungu?
Kuna ushabiki alafu kuna utendaji. Mimi kama shabiki nitazungumza kiushabiki, lakini kiutendaji nawachia bodi yangu ya Simba na management yake. Lakini mimi kama Simba ninachokitaka kama mpenzi, nahitaji timu yangu itokee ipate matokeo mazuri uwanjani.
Tumeona namna ambavyo umesajili kwa aina ya wachezaji ambao umewaleta kwenye timu yako. Pengine ukitazama na mpinzani wako mkubwa Young Africans, tunaona wamesajili wachezaji ambao ni bora nao. Hii haikushtua hata kidogo? Kina Celestine Ecua wako ndani, kina Koma wako ndani, haikuogopeshi hata kidogo?
Sijapata kuwaona na siwezi nikasema kama ni wazuri. Mchezaji kwanza acheze uwanjani aonekane. Lakini kwa Simba waliochukua wamecheza msimu huu Tanzania na wameonekana. Ukimzungumzia Soa kaja dirisha dogo, lakini kaondoka na magoli 13. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana kitu mguuni.
Kwa upande wako Jonathan Sowah, naamini kwamba yes, huo ndio usajili bora sana.
Yes. Ukimzungumzia Mkenya yule Bajaba ameonekana.
Mohamed Bajaber.
Yule ameonekana. Si kama namba zinajificha. Kwao amecheza na amecheza vizuri hasa. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wameonekana, lakini hao waliokuja upande wa pili wao nadhani ndio watawazungumzia, lakini mimi siwezi kuwazungumzia kwa sababu sijawaona wakicheza katika ligi yangu.
Jamaa wamebakisha wachezaji wao bora waliokuwa kwenye msimu uliopita na tunaona pia wamefanya maboresho zaidi. Ngao ya jamii vipi, utakuwa tayari mkikutana au ndio utatafuta visingizio vya kuwakimbia?
Siwezi kuwakimbia. Na mimi niseme mara hii, msimu ulioisha tulifungwa 5-1 eh?
Aha.
Lakini tulisafisha makando kando.
Yeah.
Lakini mwisho tukakutana tena
Aha.
kwa tabu na mashaka, Kijiri akajifunga goli 1.
Aha.
Ni tofauti na msimu uliopita hapo nyuma. Kwa hiyo kuna makando kando kwenye timu yetu.
Lakini umepigwa mara 5 mfululizo Sheikh, unapata wapi nguvu ya kuzungumza kwa staili hiyo?
Mimi nishapiga. Historia ipo ya Simba na Yanga. Mimi nishampiga miaka 4 mfululizo hivyo hivyo. Historia ipo nyuma. Na historia ipo kwa kuandika ama kwa kufutika.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba katika usajili huu unyonge mbasi.
Unyonge umeisha. Unyonge umeisha.
Okay. Nitakutafuta kwa wakati mwingine.
Asante sana.
Ngoja tumsikilize pia brother naye anasemaje hapa. Mambo vipi bro?
Safi, habari?
Uko poa kabisa?
Safi kabisa.
Unaitwa nani brother?
Naitwa Ashraf Baraka.
Ashraf Baraka.
Mwananchi lialia.
Mwananchi lialia, shabiki wa Young Africans.
Ndio.
Pengine kwa upande wako kama shabiki wa Young Africans, namna ambavyo kikosi chako kimesajili kwa hivi sasa, wale wachezaji ambao ulikuwa unatamani, una shauku ya kuona ndani ya kikosi cha Young Africans, viongozi wamesajili pasavyo?
Tumesajili vizuri na sisi hatujengi timu, tunaimarisha timu. Kwa hiyo sisi tumeimarisha klabu yetu, iko vizuri. Raundi hii ni 7. Achana 5, tuwapiga 7.
Yaani wameongezeka na ubora Alafu naona nataka kupiga 7.
kabisa.
Kwa ugumu.
Na kwa sababu Simba amepewa wachezaji bure, raundi hii tutamuonyesha.
Tuliona ulianza 5 ukashuka 2 ukashuka 1. Sasa hivi ni kwa mbinde mbinde sana. Huoni kwamba ndio
Alikuwa ni mgonjwa alikuwa na hali mbaya, tukaanza na 5. Akaboreka kidogo, lakini sasa hivi hali yake imezidi kuwa mbaya. Tutarudisha dozi kule ilipokuwa. Ndio.
Ili sekeseke la Clement Walid Mzize, wewe kama shabiki wa Young Africans ili unalisemeaje?
Le sekeseke naliona shida ipo kwa wanaomshauri mchezaji, kwa sababu Clement Mzize ametumikia Yanga kwa mafanikio makubwa. Lakini pia ana mahusiano mazuri na viongozi wa klabu ya Yanga. Kwa ni swala la mahusiano tu na ni win-win situation. Inahitajika klabu ishinde na Mzize ashinde. Lakini kwa linavyopelekwa anatakiwa ashinde Mzize peke yake. Lakini Yanga imewekeza kikubwa sana kwa Mzize. Hakuwa hivi alivyokuja. Ameboreka. Kama imeboreka lazima pia nayo klabu ipate fedha kulingana na kile ilichowekeza nacho. Kwa hiyo mimi naona tu ni Mzize anatakiwa ashauriwe vizuri ili wakae mezani wakubaliane, maana hakuna namna ambavyo Mzize anaweza kunufaika zaidi ya Yanga. Yanga yafaa nufaike zaidi kushinda Mzize kwa sababu alikuja akiwa mdogo na wamemtengeneza kuwa hivyo alivyokuwa.
Pengine kwa upande wako wewe unatamani auzwe au unatamani abaki kwenye timu?
Mimi ningetamani abaki kwa sababu tunajenga timu yetu, hatutaki tena kuanza upya, lakini ikatokea ofa kubwa ambayo tutanufaika, lakini pia kwa maslahi ya mchezaji wetu ni mzao Mtanzania, kama atafaa klabu ambayo itaenda kumkuza zaidi aende, lakini si mashabiki wa Yanga tungetamani abaki, lakini si kwamba atapoondoka tutarudi nyuma. Ameondoka Mayele, lakini tumemkanda Simba 5 nje ya Mayele. Kwa hiyo sisi tuko vizuri.
Jamaa anasema kwamba unyonge kwa hivi sasa basi katika usajili ambao amesajili kwa msimu huu, safari hii utamtambua yeye ni nani. Bila shaka umemsikia kauli yake ambayo amezungumza hapa, pengine una lipi la kumwambia?
Mimi namueleza tu ni wateja wetu, wana pointi zetu 6, wajiandae kabisa kama ilivyo misimu iliyopita. Lakini pia nao wameenda Dubai kuogelea. Sisi tuko kambini, wao wanaogelea.
Brother, umesikia maneno hayo?
Nimemsikia. Lakini kwanza naomba nijibu swala lake la kuhusu Mayele. Mayele hakuwa mchezaji wao. Hapana. Na kama anaweza kathibitisha kama Mayele alikuwa mchezaji wao, atuambie aliuzwa kwa shilingi ngapi, Yanga walinufaika shilingi ngapi mpaka Mayele anaondoka Tanzania anaenda Misri.
Yanga tulipata bilioni 2 na ushare.
Ilitoka wapi?
Sijui ilipotoka, lakini sisi tulimuuza Mayele, alikuwa mchezaji wetu. Lakini nawakumbusha tu, bila Mayele mmekula 5. Kwa hata Mzize akiondoka mtaendelea kula dozi kama ilivyo kawaida.
Mimi nataka nimkumbushe mwana Yanga aliondoka Kisinda, kaondoka Mayele. Hawajanufaika na chochote mpaka leo.
Sisi mashabiki kinachotufurahisha sisi ni makombe, sio fedha. Hata wangepata bilioni 100 ngapi, kwa sisi mashabiki it's nothing. Sisi tupate makombe na mambo yaende.
Asante. Mimi labda la mwisho nimuulize tu. Atakumbuka kama msimu ulioisha huu sisi kama Simba ambacho ilikuwa ni kikosi chote ambacho kwa wachezaji wake ni wapya, na Yanga walikuwa wana timu ambayo imekuwa imeboreka, lakini katika mashindano haya yaliyopita ilikuwa ni papatu papatu sana, roho mkononi kushikilia. Sasa mimi nimwambie tu, huu mwaka ni mwingine na tumeshafuta faili lililopita, tumeshalifunga, tunafungua jipya. Bado vyuma vinashuka. Kuna wachezaji wetu pale Chani wanamaliza mashindano, wataungana na Simba Misri au watakutana hapa Tanzania. Asiwe na wasiwasi, mwaka unaokuja ligi inaanza, tutakutana uwanjani.
Kwa hiyo ligi inaanza mwakani rasmi. Bwana, tuko kwenye kijiwe cha Manyema hapa, mtazamaji wa Gift Online TV, lakini pia wakati huo hapa hivi kuna Mabrother hapa wanacheza mchezo wa drafti, moja kati ya mchezo ambao unahitaji kutumia akili nyingi sana. Hii hapa kuna one touch, two touch, bila shaka vitu kama hivyo havikosekani. Kuna super, kuna kingi, vitu kama hivi huwa havikosekani katika mchezo huu wa drafti. Labda nizungumze na brother kidogo hapa. Mambo vipi bro?
Salama.
Uko poa kabisa?
Mimi niko poa.
Naona unatazama mchezo wa drafti.
Naam.
Na wewe pia nimekuta unacheza hapa.
Naam.
Vipi? Umefungwa eh?
Nimefungwa.
Umepigwa kama ngoma nasikia ndo ukakaa nje.
Nikifungwa nakubali.
Ukifungwa unakubali.
Nakubali.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Simba toka 1900 967 ndo naanza kujua mpira mimi.
Toka 1900 Bana. Sasa wewe ni shabiki wa Simba Sports Club.
Naam.
Unafungwa fungwa sana mpaka kwenye draft wanakuonea pia vile vile.
Sawa, nataka nikurekebishe hiyo kufungwa fungwa kwa Simba. Si kweli.
Kwa nini si kweli?
Nakukumbusha. Unakumbuka miaka ya 70 na ngapi? 70 na Yanga ilipigwa goli 7, una habari hiyo?
Mtoto wako alikuwepo kweli kwa hivi sasa? Hizi zama unazungumza.
Alikuwepo. Wewe hukuwepo, mimi nilikuwepo. Akatoka hapo 80 na akapigwa goli 5 bila, ulikuwepo? Unaifahamu hiyo? Akatoka hapo 80 na hiyo hiyo akapigwa 4-1. Yeye kanifunga 5-1, kanifunga 4-1. Hajawahi nifunga mimi 5 hata siku hii.
Moja.
Kwa hiyo Yanga
Weka hii hapa hivi.
pamoja na kujigamba kwamba wanaifunga Simba kwa kuwafunga magoli mengi hawajawahi. Hilo moja. La pili, Kanyasu mimi na
Ila mfululizo mfululizo hivi amekubonda sana.
imetokea ni mpira, hata mimi nilimfunga mfululizo, si yeye peke yake. Kanyasu mimi nakusikiliza sana kwenye vipindi vyako. Mimi ni shabiki wa michezo kupitia wewe na mwenzako nani anaitwa Eric.
Mimi ndo Eric. Yule mwenzangu ndo Kanyasi.
Mwenzako ndio Kanyasi. Nawasikilizaga sana. Kuna namna mnawapandisha watu viwango kwamba ni bora. Sasa nakuuliza swali. Klabu bora Afrika ndani ya 10 klabu 10 bora Afrika, unaweza ukataja Yanga?
Hawapo, wapo Simba Sports Club. Hapo unavimba namna hii.
Wako hilo ni swali nimekuuliza ujibu kwamba Simba ndio walio bora.
Yuko hapo, yes. Nafasi ya ngapi? Ya 5 eh? Bila shaka.
5. Yanga mimi nilisikiliza mpaka mwisho, sikujua wamekuwa 12 siku 15. Kwa hiyo kuna namna ya kupandisha hasa klabu za Tanzania. Hizi za mikoani hakuna sifa tunazopeleka kwao. Wanaojadiliwa ni Yanga na Simba. Alafu unakuta ule ubora unaotajwa haupo.
Yeah.
Kwa mfano Yanga kwenye mashindano ya kimataifa ni mara ngapi ameonekana Afrika ni timu bora? Hakuna. Lakini waandishi wa habari, vyombo vya magazeti wanajaribu kuwapushi kwa nguvu, kitu ambacho hakipo. Azam nayo hali kadhalika ni timu kubwa, lakini kubwa jina kwa Tanzania. Na tukitaka kukuza mpira wa Tanzania ni kuanza kuukuza kuanzia chini, sio kuanzia pale juu tu, Simba na Yanga, Simba na Yanga, alafu ubora wenyewe hawafiki, hususan hiyo Yanga tunaisema
Kwa hiyo Yanga unataka kuniambia kwamba ni lidude likubwa limekuzwa tu, lakini amesumbua kwa siku za karibuni hapa, misimu minne sikabeba makombe hapa.
ni kubwa, halina mpango, anasumbua Tanzania, amesumbua Tanzania.
Hapo lazima umpe heshima yake.
Sawa, kasumbua. Sasa hapo watanisamehe, ni sawa na mama wa nyumbani, hawezi shindana na baba.
Brother, unamsikia?
Ametumwa huyu. Ametumwa.
Amesema?
Ametumwa.
Mbona kama hutaki kurudia kauli aliyozungumza?
Saa ingine ajala ni njaa hii. Tumtafute chakula.
Umesikia? Amekuambia umetumwa. So bure, hizi ni kauli za kifedhea hizi.
Kingine, hata ulipoanza mazungumzo yako hapa umesema Yanga ni timu bora. Bado sio bora. Amesajili, hatujamuona uwanjani. Yakiwa ni mabocho je? Maana kesho kutwa anaweza ingia au kina Celestine Ekwa. Si walicheza na Simba hapo Dar es Salaam? Ekwa aliwafunga magoli mangapi Simba? Timu yake haikufungwa na alikuwepo. Leo yuko Yanga lakini anaitwa bora.
Si amekuja kuungana na walio bora pia.
Hamna ubora yule. Hamna.
Mchezaji wa kawaida sana.
Wa kawaida sana.
Sasa ndugu yangu, wewe kila ukifungwa unalia na Mangungu katika usajili ambao umefanya kwa msimu huu, jina la Mangungu hatutalisikia tena ama tutaendelea kulisikia?
Kumsema kiongozi wa klabu ni lazima, kwa sababu ndiye anayetuletea sisi raha. Anapotia Timu inapofanya vibaya, uchafu lazima ukute.
Kwa hiyo mtamtaja tena.
Lazima atajwe.
Kwa hiyo mkifungwa safari jina linarudi pale pale.
Kwa sababu Mtoto wako anapolala na njaa anamlaumu nani? Mtoto anapolala na njaa anamlaumu nani?
Baba, mama.
Baba, hata kama hujapata lazima ulaumiwe. Kwa hiyo Mangungu ajiandae, hata mawe atapigwa. Kinachotakiwa afanye kazi kwa bidii, klabu ionyeshe.
Kwa maana kwamba bado mnabahatisha bahatisha kwenye kusajili au?
Hatubahatishi.
Mpaka hivi sasa umeridhika na wachezaji ambao wamesajiliwa?
85% Wako vizuri.
Wako vizuri. Kwa hiyo no visingizio.
Hamna cha visingizio.
Sasa kama wako vizuri, kwa nini mwanze tena kumlaumu? Msikubali kwamba ni matokeo uwanjani.
Nakurudia. Baba kwa mtoto, unaweza mwambia mtoto sina fedha ya chakula?
Hauwezi mwambia.
Huwezi. Lazima ulaumiwe. Kwa hiyo Mangungu kachaguliwa kuisimamia Simba. Ni lazima aionyeshe Simba yenye mafanikio. Kwa hiyo lawama lazima zifike kwake. Sasa anaitwa mwenyekiti. Basi hana ujanja wa kukwepa lawama.
Bana, pengine kwenye msimu ujao wa 2025-26, namna ambavyo unaona timu za ligi kuu Tanzania bara zimesajili. Azam nao ameshusha vyuma kweli kweli.
Nimeona.
Umeona vyuma vimeshuka eh? Yuko pia kocha Makombe yuko pale, kocha mkubwa kabisa Floyd Benge. Leo pia dakika chache zilizopita wamemtambulisha Sadio Kanouté Putin, mchezaji wa zamani wa Simba Sports Club. Hii haikuhofia hata kidogo.
Hivi ndugu yangu, kwa nini Yanga wanapenda kula makombo ya Simba?
Azam ndo amemtambulisha.
Ni Azam ndugu zetu wameenda kumhifadhi. Wala hawana shida ndugu.
Hakuna shida lolote.
Hamna.
Kwa msimu ujao ligi unaionaje kwa upande wako?
Ligi ya msimu ujao kwa kweli mimi inanitia hofu, watu wamesajili. Chukua Azam, ukija Yanga hiyo, ukija Simba, Singida Big Star,
Black Star.
Black Star wamesajili. Kwa hiyo ninaona mchezo utakao kuja kuwa mgumu sana kwa timu hizi za ligi mwaka ujao. Huenda hapa kwenye tano bora pakawa na ushindani sana. Ndicho ninachokiona mimi.
Bana, umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Seleman Emmanuel Njau.
Bana, nikisikia unalalamika tena kuhusu Mangungu nitakuja hapa. Mchezo vipi?
Huo ndio mimi wa kwangu.
Umepigwa chuma ngapi?
Nimepiga 5 hapa akakimbia.
Eti brother, sema ukweli.
Yanga huyu.
Tumefungana.
Umefungana Umefungana na nani?
Kavu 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 kavu. Kavu kavu.
Kwa hiyo wote mpo nje.
Wote tuko nje.
Wote mpo nje. Bana, shukrani sana.